Mtazamaji wa Bwigane TV, nipo na wachekeshaji wa muda mrefu wakongwe kazini Bambo na Mtanga. Bambo Songea moja,
Yeah, kunyumba moja.
kunyumba moja.
Ugendi bwenu.
Mtanga?
Tanga hii.
Ah, made in Tanga, Mtanga wa Tanga.
Tanga moja. Tanga wa Tanga.
Bana, nipo na Mtanga wa Tanga, lakini pia nipo na Bambo wa Songea.
Nyama ni mwingi. Sawa.
Huyu ndo wanasema ukiachana na Super Feo, huyu ndo mtu mwingine ambaye anaitambulisha Songea. Yaani Songea ni Super Feo na yeye
Wamebaki mastaa wawili.
mastaa wawili, yeye na Super Feo. Bana, sawa. Bambo, wewe ni shabiki wa timu gani bwana?
Na mimi kama kawaida Msimbazi.
Mwekundu wa Msimbazi.
Yeah.
Niliona nasikia sikia unatafuta nafasi ile ya Benchika tu baada ya kuondoka wewe tayari.
Kwa kweli nafikiri hivyo, lakini nimeongea na bwana mkubwa Mgunda, nimemwambia niwakilishe
Abebe jahazi.
hapo jahazi.
Kufikiri fikirie sasa hivi.
Yes, sasa hivi sina wasiwasi. Wewe utakuja kuona tu yule Mgunda na mwenzie yule Matola.
Matola.
Ah, fresh.
Fresh. Pale pametulia.
Kabisa. Yaani pale wao watachukia watu, watakasirika watu. Wale ni makocha wa dunia.
Nipo pia na Mtanga. Mtanga, wewe ni shabiki wa timu gani?
Na mimi shabiki wa mzee wa vipindi.
Yanga Afrika.
Mtu anayepiga wenzake tano tano ndio shabiki yake.
Bana, Mtanga yeye ni shabiki wa Yanga Afrika. Umemsikia anakuambia kwamba sasa hivi timu ipo chini ya Mgunda na Matola, mwaka wao kweli.
Mimi ninachoomba umeona ni kwamba Simba na Yanga mmoja akiruhusu mwingine lazima, yani hakunogi, irudi katika fomu yake, watu waendelee na mapambano.
Kwa unawaombea mema.
Mema mema, kwa sababu bila Simba hakuna Yanga, bila Yanga hakuna Simba.
We Bambo namfahamu vizuri sana Mtanga. Hii dua inatoka moyoni kweli.
Inatoka moyoni. Unajua shabiki ambaye kidogo amegusagusa madarasa hashabiki kichawi.
Alopoki.
Hashabikia vizuri.
Hivi katika kutaniana kwenu kwa Simba na Yanga mlishawahi kugombana?
Sisi kwanza ni mashabiki wa hizo timu, lakini sio wale lialia. Umeona, yani huwa kama Yanga imefanya kitu kibaya, huyu atanijoksi ili mradi kufikisha ujumbe kwa wale wahusika. Simba imefanya vibaya, mimi nitamjoksi ili kufikisha ujumbe kwa wahusika, lakini sio kwamba ni mashabiki ambao mpaka mnapigana sijui nini, mnang'oana meno.
Kwa ni vitu kama hivyo.
Nani mimi kuna kitu ambacho huwa najiuliza, Bambo na Mtanga, the way mnapozungumza ni kama ambavyo tu mnafanya kazi zenu za kila siku. Hiyo ilitokea ama ndio tangu mwanzo ilikuwa hivi hivi?
Tumelemaa kama yule mbaharia alienda Marekani akarudi anatembea hivi. Kalemaa na sisi tumelemaa.
Na tembea hivi.
Na Bambo sasa hivi tena huwezi tena kusema kawaida.
Yani inakuwa ngumu hata kama nikiongea kawaida hivi.
Itatokea.
Unanirudisha kule kwenye Kumbukumbu la Torati.
Hivi ilishawahi kutokea mtu akashindwa kuamini kitu mnachosema kwa sababu anaona kama mnaigiza hivi?
Kama kule kule, lakini wakati mwingine nakuwa tuko serious zaidi.
Sisi tunapataga shida kwenye kutongoza, mtu anaona kama unamchekesha.
Kwenye kutongoza ndio mtihani.
Yeah.
Mtihani mkubwa mno yani.
Kwa hiyo
Dada I love you, huyu anachekesha. Na ukonde.
na wewe Bambo ulishawahi kisa nini?
Yani kila unapojitahidi kujikakamua kumtongoza anajua unamchekesha.
Kuwa serious.
Ndio unakuwa ujumbe haufiki sawa sawa.
Anajua.
Wale mtazamaji wa Bwigane TV, hawa ni Bambo na Mtanga, wanakuambia wao kwenye kuigiza kwao kumewapelekea wakitaka kumtafuta binti yoyote shughuli inakuwa ngumu. Binti anaona haya wanachekesha hawa, hivi mpo serious kweli? Hata anaweza kauliza swali la namna hiyo. Lakini kitu kingine ambacho nataka kufahamu kwenu, mmekuwa marafiki kwa muda mrefu, tumeona watu wengi wakiwa kwenye bondi kama yenu, mara nyingi pesa huwa inawagombanisha. Kwa nini nyinyi pesa haijawatenganisha?
Unajua nini? Sisi tunataka tuwaonyeshe mitaani kwa sababu wabongo wengi wanapenda watu wagombane. Ndio wanaona wamefanikiwa. Wale kwanza walikuwa kundi kama TMK vile wakagombana. Sisi tuko vile vile. Tunataka tuonyeshe wazi kwamba watu kwamba udugu sio hela au sio nini, ni ile kushibana, urafiki wenu unakwenda vipi, mnafanya kazi vipi, mnaelewana vipi basi. Au wewe ulikuwa unapenda tugombane?
Nimemwona meneja. Ndio maana nitaka pengine vijana hata ambao wanaingia kwenye tasnia sasa hivi wajue baadhi ya vitu kutoka kwenu. Nimemwona meneja wenu chuma kweli kweli, meneja wenu mtu.
Ni kweli.
Sema sasa tunapoongea na kamuda kaangaliwe. Au sio?
Bwana, tumemaliza na Bambo na Mtanga mpaka wakati mwingine.
Subscribe Bwigane TV.
Kabisa, endelea kutazama Bwigane.
Thank you very much.